Bwana Golia, hongera, mmekuwa na mchezo mzuri lakini sivyo bahati mmepoteza. Ilikuwa ngumu kiasi gani kuwakabili Simba na kiwango ambacho mmekionyesha kwenye mchezo wa leo kilikuwa superb kweli?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza mchezo salama na afya njema. Pili, matokeo ni mchezo, matokeo ni mchezo. Leo imekuwa vizuri kwa Simba, wamepata matokeo, walikuwa bora kuliko sisi. Tumejaribu kupambana, kushindana, lakini wamepata kile ambacho kwa upande wao wamepata faida.
Wakati mchezo unaendelea, kuna shabiki aliingia uwanjani golini pale, kuna kitu akafukua, akaruka, akaondoka nacho. Ulikuwa karibu na wakati tukio lile linatokea na ukawa una claim kwa mwamuzi kile ambacho kilikuwa kinafanyika. Alitoa nini pale chini? Kwa sisi ambao tuko majukwani kwenye TV hatukuona kwa karibu kile ambacho kilitokea.
Yani unajua hizi zote wao ni zana, wao wenyewe wana imani zao za hizo imani zao wanazoamini wao. Lakini pale golini nilikuwa na taulo na maji yangu ambayo muda mwingi naongea na poza koo, hivyo ndo amekuja amechukua taulo na nini, sijavipata mpaka sasa hivi.
Walichukua taulo?
Taulo langu.
Kwa kuna chochote ambacho umechimbia pale kwa namna ambavyo wengi walidhani?
Hamna, amechukua taulo.
Kwa sababu baada ya kufukua kutoa taulo, goli la kwanza likaingia, kipindi cha pili kimeendelea, goli la pili likaingia.
Hamna. Sio yani kwamba tuseme eti lile taulo au vipi, hapana. Yani inawezekana kwa sababu goli linafungwa wakati wowote. Goli linaweza likafungwa mwanzo wa mchezo, dakika za mwanzo, katikati ya mchezo, kipindi cha pili. Yani game inapoelekea kuisha goli linafungwa. Sio kwamba kutoka na kwa taulo ndo wapate goli, hapana. Ili kufika tu muda ambao Mwenyezi Mungu kaona riziki yao wapate goli, akawapa goli kwa muda ule pale.
Staili yenu ya kabla ya mchezo kuanza, napiga magoti mbele ya goli, alafu kama mnapiga dua hivi, ile ina maana gani?
Aha. Asante kwa swali zuri. Pia hata wewe mwandishi umeniuliza, najua una imani. Imani yako sijui ya Kikristo ya Kiislamu, yote ni imani. Tunamshukuru nani? Tunamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa sisi hapa tunaona pale kwa imani zetu tupige magoti, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie mchezo mzuri. Tutachopata yeye mwenyewe atachopenda ndio hicho, lakini tulikuwa tunamuomba tupate matokeo. Ni hivyo, hakuna zaidi.
Kwa nini mjafanya vile katikati ya uwanja mkaenda kufanya kwenye eneo ambalo goli lilipo, karibu na goli?
Hamna, kuna yani unajua popote Mwenyezi Mungu yupo, katikati ya uwanja, pembeni ya uwanja, golini, wapi. Sisi hapa tumeona tukae golini kwa sababu pale tumeona hapa Mwenyezi Mungu anaweza akatusikia vizuri. Tukasali, tukamwomba yeye.
Hongera sana, umeupiga mwingi.
Au sio?
Hongera sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Next time.
Shukrani.